Watu kukusanyika, wafanyabiashara ili kutoa hiyo pesa. Vipi wewe umeshaanza? Maana tumekuzoea ukifanya hivyo katika muda mwingine.
Mimi nisingependa kusema, lakini kwa ajili ya kushawishi wenzangu ili niseme tu kwamba kweli mimi bila kuombwa na mtu yeyote, kwa mapenzi yangu jana nilienda kula chakula na wachezaji na walimu na nikawapa hela ndogo ambayo ndio uwezo wangu, nikawapa milioni 5 ili waweze kugawana, na niliwaahidi na wafanyabiashara wenzangu ili wawe wanapata hela zaidi, lakini niliwasisitiza kwamba wasiwe wana focus zaidi kwenye pesa, wawe wana focus zaidi kwenye uzalendo. Kwa pesa zikija zitakuwa ni kama ya kitu cha extra tu, lakini wasiwe wana base kwenye pesa, wawe wana base kwenye uzalendo. Kwa hiyo nilishapeleka, lakini hela zangu ni ndogo. Kwa hiyo tukipata wenzangu na 20 ambao wanatoa milioni 5 5 tayari mshakuwa milioni 100. Kwa hiyo nawaomba kwamba na mara nyingi huwa tunafundisha kwamba watu wasisikie maneno yako, watu wasikie vitendo vyako. Kwa hiyo nilishaanza, kwa hiyo naomba na wenzangu waunge mkono. Mtakumbuka mimi nilishazungumza kabla ya miaka 3 4, wakati tulikuwa na Mgunda, tukasema tunaweza, na Mgunda kwa kweli alifanya vizuri kuifikisha Simba kwenye makundi, lakini mara nyingi tunakosa imani na Watanzania wenzetu. Kila siku tunafikiria mtu wa nje ndio anaweza kuja, lakini naamini tu sio kwenye mpira, kwenye mambo mengi tu. Mabenki zetu zote ambayo zinafanya faida za mabilioni za pesa, viongozi wao wote ni wazalendo. Kwa hiyo tunayo talenti kubwa ya kupunguza gharama kubwa. Angekuwa kocha ni kutoka nje, mshahara ingekuwa milioni 30, lakini kocha wetu analipwa kiasi, lakini kama anafanya vizuri na yeye anastahili kupata. Na usually kocha huwezi kumlinganisha na mchezaji. Mchezaji akapata milioni 1, basi kocha hastahili kupata milioni 1, anastahili kupata zaidi ya milioni 1, saa nyingine hata mara mbili, kwa ajili yeye ndio mwenye jukumu la kuwafundisha na kuwapanga wachezaji. Kwa hiyo hata hizo milioni 100 zikipatikana, obviously kutakuwa na mgawanyiko tofauti kati ya walimu na wachezaji. Kwa bahati mbaya hakuna umoja wote au hakuna kikundi cha watu ya kuweza, lakini mimi binafsi na uhusiano mzuri na benki nyingi tu, tawapigia niwaeleze kwamba hii ni wajibu wetu na tunaomba wachangie kwa ajili mabenki kwa milioni 10. Sidhani kwamba wanatakiwa kupeleka ombi hilo kwenye bodi, maana tukianza kutafuta mambo ya bodi inaweza ikachukua muda mrefu. Wakati kesho Mungu akijalia tunacheza tena, kwa hiyo tutaanza kuongea nao mchana ili tuweze nikawashawishi na kuambia. Shida moja tu ambayo naliona kwamba wakikubali, sijui hakuna akaunti maalum ya kuweza kupeleka hizo pesa, lakini nitaomba tu kwamba wakishashinda wachezaji wote na walimu na wasaidizi wao wanazo akaunti zao za benki. Kwa hiyo tutazungumza namna wao wenyewe kuwapelekea wachezaji. Tukipata hiyo kiasi ambayo tutakaa na mwalimu namna kugawana ili kila mchezaji na mwalimu aweze akapata hizo pesa. Siku zingine kwa chani ya 27 labda viongozi wa serikali na nani tunaweza tukakaa nao na tukaunda kamati ya mashabiki au kamati ya watu ambayo wako tayari kuisaidia.
Maanake mtu mwingine anaweza akapenda kusaidia 500,000. Kwa hiyo kwa ajili hakuna utaratibu wa kuzipeleka hizo pesa inakuwa ngumu, lakini najua Watanzania wengi tu ni wakarimu. Hata mwingine akichangia 50,000 bado 50 na 50 zinaweza zikazidisha hizo pesa zaidi ya zile ambazo anasema ni milioni 100. Kwa hiyo sio kwamba anawatafuta tu kwa ajili ya wafanya biashara wakubwa, kwa ajili muda ni mdogo na utaratibu haipo. Namuomba tu waziri mkuu asije akaniambia kwamba siruhusiwi kuchanga hizo pesa, lakini nakumbuka kulikuwa na maafa Kariakoo, basi kulikuwa na mtu vile vile, lakini mimi sizipokei hizi hela, na hili jambo ni la kitaifa. Kwa hiyo naomba tu asije akatuzuia, lakini tunaomba na ikimpendeza yeye na yeye atuchangie kidogo.
Azim.